Karibu mwanakabumbu ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kufuatia FIFA kufanya uteuzi wa marefali ambao watachezesha michezo ya Olympic mwaka 2024 huko Paris nchini Ufaransa, marefali waliochaguliwa kutoka ukanda wetu wa CECAFA ni Ismail Mahmoud Ali kutoka Sudan. Licha ya ligi ya Sudani kuwa na majanga mengi mengi, lakini bado waamuzi wao wanaendelea kuchaguliwa. Lakini Ahmed Liban Abdulrazak kutoka Djibouti, sehemu ambapo tunaamini football hamna kabisa. Lakini Steven Nyembe kutoka Kenya, sehemu pia ambayo kwa sasa ligi yao tumeizidi thamani kutokana na ukubwa wa NBC Premier League. Lakini Shamila Nabada kutokea Uganda, sehemu ambapo bado pia wachezaji wa Uganda wanatamani kuja kucheza Tanzania katika ligi ya NBC Premier League. Lakini nikukumbushe tu ukanda huu wa CECAFA ndio ukanda ambao umetoa timu mbili zilizokwenda kushiriki hatua ya robo finali ya CAF Champions League, zote zikitokea Tanzania kwa maana ya Young Africans na Simba Sports Club. Hii inaonyesha ligi ya Tanzania na timu za Tanzania ni kubwa zaidi. Lakini cha kushangaza hakuna mwamuzi yoyote kutoka Tanzania. Licha ya ligi zetu kuonekana kuwa kubwa kwa namna hiyo, huku ikishika nafasi ya ligi tano bora barani Afrika, lakini waamuzi wao bado wameendelea kuwa na performance mbovu, sehemu ambayo inafanya wasiitwe kwenye michezo mbalimbali ya CECAFA, AFCON na ile mikubwa kabisa ya kombe la dunia, huku hatujawahi kuita mwamuzi wowote kutoka hatua yoyote ya mashindano makubwa. Nikukumbushe tu hakuna mwamuzi Mtanzania mpaka sasa aliowahi kuchezesha ligi yoyote kubwa barani Afrika. Hakuna mwamuzi yoyote wa Tanzania aliowahi kuchezesha hata bonanza kubwa lolote hapa barani Afrika. Hii inaashiria bado katika masuala ya waamuzi katika nchi yetu tuko nyuma zaidi, licha ya ligi yetu kuwa na nafasi bora zaidi. Na nikukumbushe pia, hivi karibuni lawama nyingi za waamuzi kutoka katika michezo mbalimbali kushindwa kuamua matukio muhimu yamekuwa yakiishusha ligi yetu thamani na kuwapa waamuzi wetu thamani ndogo zaidi. Mimi naitwa Ismail Mshana, unaweza kucomment kwenye comment section na kutuambia hapo, je, shida ya waamuzi wa Tanzania ni ipi? Endelea kusalia na Choice Sports TV.